Naenda kukutana dhidi ya mnyama Simba Lunyasi katika uwanja wa Uhuru. Pengine tutarajie kitu gani mkiwa kama wachezaji na maandalizi kiujumla yapoje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tunashukuru Mungu, tumefika salama na hakuna majeruhi mpaka sasa hivi. Tumejiandaa vizuri kusema kweli, kesho kumkabili mpinzani wetu tunamheshimu. Tunaenda kucheza na timu kubwa yenye wachezaji wakubwa, hata sisi Dodoma pia tupo wakubwa, au sio? Especially mwenyewe mimi nipo, kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi ya sisi tu kujipatia alama tatu. Na hisi tumejipanga kwa hicho ni mwanzo, kwa hiyo tunaanza kuchanga karata mapema. Hivyo.
Wao wanakidai ya kwamba misimu takriban miwili wamepoteza ubingwa. Ubingwa walikuwa wakiuchukua watani wao Young Africans, hivyo wamejipanga kwa msimu huu kuhakikisha kila alama tatu wanayosogea karibu mbele yao wanazichukua na wanaondoka nazo. Pengine hili aliwatishi kwa ukubwa waliokuwa nao na hii kauli wanaoendana nayo
Mchezo wa mpira unachezwa na watu gani?
wachezaji.
Yaani wanaume, si ndio? Hapo unamuuliza nani?
Wa kiume.
Mimi hapo namuuliza.
Kwa kwenye mapambano wote tuko kwenye mapambano na kila mtu anahitaji kuwa namba moja, sio? Ukiwa namba mbili, namba tatu, ina maana ni jitihada zako. Sisi msimu huu tumejipanga vizuri. Ukicheki nimekuja kwenye timu mpya, lakini timu ambayo ina ushindani, ni timu nzuri kusema kweli, mashallah. Na nafikiri mchezo uliopita tumepata alama tatu, na mchezo wa kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yani wana Dodoma, nachoweza kusema yani waje tu kwa wingi kusema la kweli, kwa sababu kesho naposema ni lazima na kuwa sijui kama nitakuwa na kufuru, lakini inshallah panapo majaliwa kesho ni lazima tuondoke na alama tatu.
Tumemzoea kumwona Mtenje wa tif tif, battle to battle, box to box midfield. Pengine ile ladha yako uliokuwa ukionyesha mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union tukaitarajie kesho ukiwa na uzi mpya wa Dodoma Jiji.
Nafikiri sijui nikwambie nini, lakini nilichotaka nacho kule nimekuja huku nimepata kingine zaidi ya kile ambacho nilichokuwa nacho kule. Nafikiri kesho waje kuona burudani, mpira mwingi tutapigwa kusema la kweli. Yaani mwingi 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 utapigwa na ushindi lazima tupate.
Bwana, mechi yako ya mwisho katika uwanja huu huu mliambulia kipigo ukiwa na wagosi wa kaya Coastal Union. Saido Ntibazonkiza aliibuka kuwa shujaa na akachukua kiatu. Pengine Saido Ntibazonkiza yule na wakati huu ambayo wewe uko Dodoma Jiji, tutarajie kitu gani hapa bato la katikati?
Tuzungumzie hapo kwenye bato, lakini tukizungumzia msimu uliopita nilikuwa niko kwenye timu nyingine, sasa hivi niko kwenye timu nyingine, kwa hiyo yani ilikuwa vile, lakini kwa kesho kusema yani ilikuwa hivyo kwamba tulipoteza ule mchezo, lakini kwa kesho sisi tumejipanga vizuri kusema la ukweli. Na sasa hivi ukicheki ligi ni bado mbichi, mechi kila mtu anakuwa na mchezo wa pili. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Unajua ligi ikiwa kwanza kwanza kila mtu anakuwa na energy, na sisi tuko fresh, yani tunataka ni hata sasa hivi yani ukituambia bado tunapiga na mnyama, sisi tuko fresh.
Kwenye nafasi ambayo unacheza Simba wanacheza baadhi ya wachezaji ambao ni nyota wa kimataifa wakiwa na uwezo mzuri kabisa. Umakini wako unaweza kwenda kuwa kwa kiasi gani kukabiliana na hao wachezaji ambao wanaimbwa, wanaandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwenye ubora ambao wamekuja nao Tanzania?
Hata mimi naimbwa naandikwa sana kwenye mitandao. Kwa hiyo na misimu takriban kama mitano hivi tunacheza na kina Chama na kina Saido. So mpira ni inakuwa yaani mpira ndio uko hivyo. Kwamba hata hivyo kesho tena tutakuja tutacheza ni hao hao kina Saido kina Chama. Kwa hiyo hakuna cha zaidi kwamba unasema kuna yani kinachotakiwa tu ni uwezo, kuongeza uwezo, kuwa makini, unajua nacheza na professional, hata mwenyewe ni professional. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ile pindua pindua yake ile.
Pindua pindua yake. Hata mimi nina zangu, amza kuzizungumza.
Mchezo wa mwisho wanapata bao 4 wakiwa ugenini, pengine wanatamani kuendeleza rhythm ya idadi yale yale ya mabao ambayo waliyapata kwenye mchezo wa mwisho. Hofu yenu ni ipi kukabiliana na Simba ambayo sio tu inatamani ushindi, icheze vizuri na ushindi wa kuanzia bao 1 2 na kuendelea? Kama Dodoma wanakwenda kukabiliana nao kesho hapa.
Na nikasema narudi tena mwanzo kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa na timu yenye wachezaji wazuri, hata sisi pia wapo wazuri, sio?
Uko sawa.
Kwa ni heshima au sio bana? Na ndo heshima, si ndo discipline eh? Au kwa hivyo tunaenda kuheshimiana kwamba huyu anacheza na respect mwenzie, anacheza na respect mwenzie. Hivyo hakuna kingine cha zaidi, kwa sababu mpira unachezwa na sisi wanaume, na sisi pale katikati tuko wanaume sijui 20 na ngapi? 22 sijui. Yes, of course. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kusema kweli.
Utofauti wa maisha ya Dodoma Jiji na Coastal Union kwa wagosi wa kaya hapo ulipokuwepo, labda tuambie utofauti ukoje?
Huku kuna fahari ya Watanzania. Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo mimi na enjoy maisha Dodoma. Dodoma maisha mazuri.
Ni kipi ambacho huku ulikuwa unakikosa kule ulikuwa unakipata?
Naweza nikasema hakuna. Coast ni Coast, Dodoma ni Dodoma, sasa hivi nipo huku Dodoma. Dodoma ndo unajua makao makuu ya nchi na wachezaji sisi wa Tanzania ni fahari wa Tanzania, tuko Dodoma tunapambania City. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kuna timu mbili kubwa hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga, huko Dodoma Jiji. Pengine ukipewa nafasi kati ya kwenda kucheza Simba ama Yanga, tutarajie Mtenje unaenda timu gani kati ya hizi mbili?
Inshallah panapo majaliwa, ngoja tumalize msimu, ndo kwanza tuna mechi ya pili Sheikh.
Yaani ndo kwa mfano, yani kwenye hizi timu mbili.
Mfano, ngoja nimalize mechi alafu baada ya kumaliza mechi utakuja. Utakuja tena kuniuliza. Ngoja kwanza tumalize.
Sasa tumalize tu.
Ngoja kwanza tumalize mechi, unajua. Ngoja tumalize mechi kwanza Sheikh. Yes.
Mnakwenda kucheza na Simba siku ya kesho, Simba ambayo hivi karibuni inakwenda kucheza michuano mikubwa Super League. Nyinyi kama nyinyi Dodoma Jiji si kubwa zaidi ya Simba. Presha yako ni ipi kama mchezaji?
Pressure ya Simba?
Kuiogopa Simba.
Mimi sina pressure. Mimi nikuulize, labda nawe nikuulize swali. Na misimu mingapi kwenye timu nacheza? Kwenye hii ligi nacheza, nakutana na Simba, kutana na Yanga, kutana na Azam, kutana na Singida. Mtenje unamjua wewe, ndo Mtenje yule yule.
Una pressure yote.
Kwanza hii fahari, misimu mingapi nipo leo tunakutana? Wengine wana misimu miwili, wengine hawapo. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea ku maintain hivyo na sisi tu hatuimbwi, lakini ndio hivyo, pila tunaupiga.
Dodoma Jiji wanasifika sana, ukiupiga mwingi unaondoka. Tumemshuhudia Moxin Makame Malima ameupiga mwingi kweli kweli. Hivi sasa tunavyozungumzia tayari safari na mziki, ameenda zake Uarabuni kupiga soka la kulipwa. Tumtarajie Mtenje na wewe pia utaondoka kwa Halima Zabibu kuelekea Uarabuni?
Inshallah kila kitu Mungu ndo anapanga. Hata wewe uko hapa, kesho naenda kwenye media nyingine, tunaona waandishi wa habari wengine wanatoka hapa waenda sehemu nyingine. Ni matarajio yako. Hata mimi matamanio yangu na matarajio yangu, dream zangu au sio bwana, ni kufika mbali inshallah na kuisaidia Tanzania yangu. Ehe, hivyo.
Naomba nikuulize swali kama utaniruhusu.
Naam.
Naomba nilirudie swali langu kama utaniruhusu.
Naam, naam.
Simba, Yanga na safari kutoka nje ya Tanzania, unaenda wapi?
Nje ya Tanzania.
Nje Simba na Yanga hutaki kupita hapa?
ya Tanzania. Tunataka na tunahitaji, lakini ni timu zetu kubwa. Simba na Yanga, unapozungumza Simba na Yanga unazungumza timu kubwa Tanzania, sio? Kila mtu au kila mchezaji au kila Mtanzania ana ndoto za kucheza Simba na Yanga na Azam, sio? Lakini inapokuja swala zima la professional lazima uende ukatafute maisha nje. Imeshindikana na unakuja unacheza Simba na Yanga.
Tutoe Uarabu sasa, tutoe nchi zingine, Simba na Yanga.
Mimi ni mfanyaji kazi, popote mimi naenda kufanya kazi.
Popote?
Naenda kufanya kazi.
Unataka pesa tu.
Mimi ni pesa tu, pesa ishabadilika sasa hizi ni hela tu. Zamani ndio tulikuwa tunacheza na sifia maji kwangu ukitoka nini. Sasa hivi ni hela tu, pesa tu.
Tumaliza, mnakwenda kucheza na Simba kama wachezaji, ni majina gani ambayo mnayawaza na kuyataja zaidi kuelekea kwenye huu mchezo ambao professional wengi wanaojua ni wengi, lakini inawezekana kuna wachache ambao mnawataja zaidi kuwa nao makini kwenye mchezo husika?
Mimi kusema la kweli sijui, kwa sababu nikitoka hapa kama unavyoona basi nasubiri, nikiingia ndani mimi tu na mshikaji wangu, lakini hakuna chochote tunazungumza, sijui kwamba kuna wachezaji wa Simba sijui labda wao wanazungumza kuna Mtenje.
Ngoma, kina
Mimi najua tu Chama tukutana uwanjani, tunakutana uwanjani pale the man, unajua ni ile man to man nini nini pale, lakini sijui kingine huko kuzungumzia sijui na nani. Mimi sina hicho. Mimi tukikutana uwanjani ndo tunajuana pale, vipi bwana, fresh, baridi baada ya kazi, lakini kabla ya kazi mimi sina mazoea na mtu yote.
Wanasema Mtenje anafika sana miguuni.
Ndio narudi tena mwanzo kwamba ananijua mimi, lakini kuna baadhi ya vitu hivyo.
Hebu kwa mfano nikupe nafasi leo hii. Wamecheza takriban michuano ya ngao ya jamii. Umemshuhudia Fabrice Ngoma, teacher. Ni mchezaji wa namna gani?
Ngoma ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri.
Style yake ile ya uchezaji, zile back pass au mpira anaopiga ile.
Ni mchezaji mzuri, lakini sisi kesho pia tupo wazuri.
Sasa wape neno wana Simba ambao ndio watakuwa na idadi kubwa sana hapa Uhuru kesho.
Waje kushuhudia tu burudani ambayo tutaifanya na sisi, kwa sababu bwana tutaleta, tutaondoka na pointi 3 pale hivyo. Pointi 3 lazima.
Shukrani sana.
Amin, asante sana.
Kabla sijamaliza, nataka unipe nafasi. Nataka nikupe nafasi moja. Wanachokidai ya kwamba ligi ni ngumu ni kweli?
Ligi ngumu. Ligi ngumu.
Ligi ngumu.
Sana.
Watu wanaume wanafika
Yes.